Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Hechi mwenye mababa yake.
Naona amekuja na bonge la ujumbe bwana.
Ya, unajua yeye ni timu Harmonize. Na nakwambia yeye ni msanii wa Konde Gang japokuwa hajatangazwa, lakini yeye haina haja kutangazwa, yeye ni msanii wa pale.
Unaona sasa tunafahamu jana bwana msanii wa, nani bosi wake alikuwa kwenye sakata zito la kuitwa Panya
Bosi wake na Sallam SK Mendes.
Sallam SK. Sasa H Baba bwana kashusha bonge la ujumbe. Anasema kwamba ameposti kwanza hapa video ya
Harmonize.
Harmonize na Angela All Night, au sio?
Okay.
Nakuja kusema kwamba hii video ndo chanzo. Sikia alipoanzia.
Video hii tunaiona juzi ambayo itoka masiku tatu hivi nyuma ndio chanzo cha yote yanayoendelea mtandaoni.
Yote hayo. Anasema kwamba hii video ndo chanzo na huu wimbo ndo umezidisha chuki kabisa. Walisema baada ya Afro East ya Konde Boy, walisema hatoinuka tena kwa video kali wala wimbo mkali. Wakaroga usiku kucha wakiamini mganga kamaliza kazi. Kumbe jeshi ni jini, tena jini jipya halinaga tiba ya kwa mganga. Halitambui hilo kabisa. Jini jipya hili. Walijua hato trendi kwa sababu walihisi wamemmaliza. Wanamsaka sana kummaliza dogo, lakini niwaambie tu huyu dogo akipata tatizo lolote moja kwa moja ni mtu mfupi tu, kwa sababu ndiye anayemwandama kila kukicha.
Mtu mfupi.
Mtu mfupi.
Nani?
Mtu mfupi ni nani sasa huyo?
Mbona mfupi ni wengi sana hapa Tanzania?
Haya, mtu mfupi itakuwa labda Sallam SK.
Sallam SK?
Itakuwa.
Huyo Sallam SK na Babu Tale nani mrefu? Sallam SK Ni mfupi, ya, si ndio hapo?
Hata Diamond pia ni mfupi. Mbosso.
Mfupi zaidi. Kamboso naonaga ndo kafupi pale sijui. Lakini anadai mtu mfupi.
Mtu mfupi.
Sisi hatujui.
Hatujui ni nani, au sio?
Ila itakuwa labda miongoni mwa watu tuliowataja.
Unaona? So anasema kwamba Konde Boy akipata tatizo lolote basi niwaambie tu, yani moja kwa moja atakuwa ni mtu mfupi kwa sababu ndiye anayemsakama kila kukicha. Anasema msimamizi wa wasanii usiyekuwa na ofisi yako unasimamia au unasimamiwa?
Msimamizi wa wasanii asiyekuwa na ofisi.
Alafu Usiyekuwa na ofisi yako. Sasa wewe unasimamia au unasimamiwa?
Okay, basi hapo tu au unasimamiwa. Kwa maana yake huyo manager anaosimamia sawa wasanii hana ofisi.
Nani huyo?
Nani mtu mfupi ambaye akatajwa kule juu ni mtu mfupi?
Tunaendelea. Anasema ulitaka Konde Boy azae na wewe mtu mfupi au ulitaka nini? Una wivu mpaka kwamba unasema kwamba una wivu mpaka unazidi kuwa mfupi. Hivi nikuulize kwanza, aliyezaa mtoto ni mama Zuu au mfupi Zuu? Anasema hebu tuambie wewe ndio umemzaa? Na Konde Boy hatujui kwamba na Konde Boy hatujui hili li video limewapagawisha sana. Mkumbuke tu kwamba video nzima imefanyikia Zanzibar. Chuki mchukieni, roho yake mwachieni. Kuposti video aposti Vanny Boy, kesi mnampa Konde Boy. Anasema kwani Konde kama yupo na Kajala, mlitaka kwenye matatizo ya mtoto wa Kajala Konde Boy amkimbie Kajala? Niwaibie tu siri kwamba wawili hawa ni kwa shida na raha.
Kufa na kuzikana. Anawaibia siri. Kitu ambacho hamjui.
Kwamba mlitaka Konde Boy amkimbie Kajala baada ya Kajala kupata tatizo.
Wakati yeye ndo asivi anamiliki, yeye ndo mpenzi. Kwa hiyo amepata tatizo mpenzi wake, inabidi naye awe naye. Niwaibie tu siri, hawa ni kwa shida na raha. Kwa maana Yeah, maana yake ni kwa shida huyo amepata tatizo anakuwa naye.
Matotuma nini? Okay.
Kwa wakati wa burudani, burudani.
Anaendelea kwa kusema kwamba Kajala msameheni tu huyo kijana, atakuwa akajifunza na muombea. Najua jela sio pazuri, ila angekuwa Harmonize ndo kafanya hivyo, basi ungeona redio moja hivi ingeshikilia bango mpaka dunia nzima ingejua.
Redio gani tena?
Sijui ipi sasa.
Chibaba. Uone, funguka yote.
Redio gani? Clouds FM.
Redio gani? Au Radio 1.
Wasafi TV. Lakini anasema kwamba angekuwa Harmonize ndo kapata tatizo, basi mungeona redio moja hivi ingeshikilia bango mpaka dunia nzima ingejua. Na maneno afungwe, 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 afungwe. Na waambieni tu, punguzeni mdomo, serikali ipo macho sana.
Tumwombee tu mdogo wetu Vanny Boy, kwa kweli alikosea, ila hakujua kama litakuwa kubwa kama lilivyofikia. Anasema dua zetu tu, ila kwa hili mlitaka iwe kimya. Konde sio polisi wala hayupo serikalini, eti kauli yake ndiyo iwe sheria. Kwani Vanny Boy yeye kashauri akikwamba, kwani Vanny Boy anasema kwamba eti kauli yake ndiyo iwe sheria kwa Vanny Boy. Yeye kashauri tu, alisema kwamba amepata wapi ujasiri wa kumposti mwanafunzi video kabisa, haogopi serikali. Unaona, kwa sababu maneno ya Sallam SK alisemaje kwamba unadhania sheria ipo mikononi mwako,
Salam. Unatoa maamuzi, unaongea.
unaongea unadhania sheria ipo mikononi mwako, sheria ipo mikononi mwako. Eti baada ya kuona sheria Harmonize ipo mikononi mwake akakimbilia kwenye media na kuanza kusema kwamba mimi namuombea Vanny Boy atatoka sijui na nini.
Okay.
Sasa ndio maana hata H Baba hapa anasemaje, eti mnasema kwamba eti kauli yake ndio sheria. Anasema yeye alimshauri tu Vanny Boy kwamba alipata wapi ujasiri wa kuposti video akiwa na mwanafunzi, haogopi serikali hii.
Okay.
Anasema kakosea wapi sasa hapo? Tatizo lenu nyie jamaa, kila kitu mnaonaga mnaonewa tu, mnasahau kabisa kwamba nyie ndo mabingwa kukimbilia mahakamani na polisi. Kila jambo mnakimbilia mahakamani, kisa mna wanasheria. Wengine hawanaga wanasheria. Leo lipo kwenu eti Makonde kachochea, kwani kuni zile au ni mwili wa mwanadamu? Unatakiwa kufata sheria za nchi. Sisi sote tupo chini ya sheria brother. Leo kameneja uchwara kafupi anasema kanamuita mwenzake panya. Umetoa wapi nguvu za kumuita binadamu mwenzako panya? Unataka Konde Boy aongee ukweli kuhusu wewe, dunia nzima ikudharau? Hebu acha kijana aendelee kukufichia siri yako.
Basi mwishoni nakuja unajua kumbe alikuwa anaongelea Sallam SK na H Baba mtu mfupi
Kwa sababu umepata wapi ujasiri wa kumuita binadamu mwenzako panya?
panya. Alafu aliyemuita ni Sallam SK.
Aliyemuita binadamu mwenzake panya nani?
Kwa hiyo unakuja unajua kumbe ujumbe wote ulikuwa unamhusu Sallam SK kwamba Harmonize anakuficha vitu vingi sana. Kaa kimya asije.
Kwani kwa Harmonize na siri za Sallam SK?
Si ndio hapo naona hapo mimi mwishoni amesema kwamba hivi kukuficha siri yako
Labda Harmonize aga anawaambiaga akina Chibabeti kuna Sallam SK yani.
H Baba ni kwamba kuna unajua Sallam SK yasha hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua Sallam SK waga anafanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo unajikuta ndio maana siri juu ya siri ndugu yangu, sisi tunakosa la kuongea kwamba ana siri
Na siri kama hadi H Baba kaipata siku moja atakorofishana na Harmonize aiseme. Ndio maana niliambiaga hivi.
na yeye iseme kwamba na unakumbuka kipindi kile usemaga hivi na hivi na hivi. Kwa kila mtu ana siri ya mwenzie. Huyu hapo aliweza kutoa siri ya kwamba mtoto yule sio wa kwake, mara yeye akatibiwe nguvu, si ni vitu kama vile, kwa hana kizazi sijui. Mambo mazito sana.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.